Karibu sana, ni moja kwa moja kutoka Mao Zedong. Hapa ni visiwani ZANZIBAR, maarufu kupaita wenyewe. Leo ndio ile siku ambayo mchezo wa hisani kati ya timu Feisal Salum Fei Toto dhidi ya timu Abdulaziz Makame Bui. Hii hapa wapo wachezaji kadha wa kadha kutoka katika vikosi vya timu zote mbili, na nikwambie tu wachezaji hao wanatoka katika timu mbalimbali ikiwemo Simba Sports Club. Unataka kuwafahamu ni wakina nani hao? Hili ni basi ambalo limewasili hapa uwanjani likibeba wachezaji kadha wa kadha ambao wanakwenda kukichafua hapo baadaye katika dimba hili la Mao Zedong. Team Road, unataka kuwafahamu ni nani ambao wapo ndani? Basi kaa karibu na Simba Fans TV. Nikukumbushe, naitwa Khamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Brazil, niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Mchezo mzima utakuwa live kabisa, na nikwambie tu matukio kadhaa baada ya mchezo yatakujia kupitia Simba Fans TV. Hao ndio ambao wachezaji wanaokuja kucheza katika mchezo huu wa hisani. Ngoja hapo wakianza kutoka nitaanza kukwambia nani na nani ambao wanacheza katika timu hii Team Road. Na mchezo huu ukuwa ni mchezo ambao kwa mara ya kwanza unapigwa katika ardhi ya visiwa vya Karafuu ZANZIBAR. Kwa mara ya kwanza tumezoea kuona michezo hii ikifanyika kule Dar es Salaam, timu Samatta na timu Kiba, lakini leo ni timu Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Huyu ni fullback wa Simba Sports Club akiwasili hapa Mao Zedong, lakini pia baadhi ya wachezaji wengi ambao wanatumikia ligi kuu visiwani ZANZIBAR pamoja na ligi kuu Tanzania bara. Baadhi ya wachezaji ambao wametumikia vilabu mbalimbali vikubwa kule bara na vilabu vikubwa hapa katika vya ZANZIBAR wamefika hapa toka Azam, kutoka Simba, toka katika timu ya watani wetu wa jadi Young Africans. Hapo ndio Fei Toto Salim Abdallah ambaye pia timu yake imewasili hapa akiwa na wachezaji wake kadhaa. Kwambie tu kwamba hivi mtanange huu utapigwa majira ya baadaye, na nikwambie tu kwamba leo mshindi apatikane. Mchezo huu hautamika 90, lazima mshindi apatikane, na hao ndio wachezaji wa timu Fei. Yes, na naam, hivyo ndivyo ambavyo kikosi cha Fei Toto kimewasili hapa katika dimba la Mao Zedong visiwani ZANZIBAR. Hilo basi ambalo naliona hapa mbele ndio basi ambalo limepakia mashujaa hao wakiwemo wachezaji ambao wanatumika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kapteni msaidizi wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, yuko hapa kwa ajili ya kuweza kudumisha hisani kwa wanajamii ambao wanawazunguka. Mchezo huu una slogan moja ambayo inasema tuwasaidie wazazi. Hilo ndio lengo kuu la mchezo huu wa kirafiki ambao utapigwa hapa katika dimba la Mao Zedong. Na nikwambie tu kwamba huyo ni Fiston Mayele, mtani wetu wa jadi, tunamfahamu kweli kweli, lakini leo anacheza timu moja na Mohamed Hussein. Mpira si vita, mpira ni urafiki. Na nikwambie tu kwamba pengine inaweza ikatokea Mohamed Hussein Zimbwe Junior akatoa assist kwa Fiston Kalala Mayele. Nataka kufahamu, ngoja dakika 90 zitakwenda kuzungumza. Mimi naitwa Dos Santos Hamis Jayara. Twende ndani tukaone wachezaji. Naam, mtazamaji wa Simba Fans TV, tumefanikiwa kuingia changing room ambayo kikosi cha Fei Toto kimewasili hapa. Nikukumbushe tu kama unaendelea kufuatilia Simba Fans TV, huu ni mchezo wa hisani ambao una lengo la kuweza kuwasaidia wazazi, lakini pia lengo la kuweza kuwasaidia wale ambao hawajiwezi. Hapa ni visiwani ZANZIBAR. Tumezoea michezo hiyo kuiona katika ardhi ya Tanzania bara pale wakicheza wakina timu Samatta na kina timu Kiba. Leo Feisal Salum Fei Toto pamoja na Abdulaziz Makame Bui Kitanta, Wazanzibari wanapenda kumuita hivyo, wametuletea mchezo huu wa kirafiki. Hao ambao unaona pembeni yako ni baadhi ya wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine wameshiriki katika timu ya Feisal Salum Fei Toto kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanakwenda kutetea ushindi.
Mchezo wa leo lazima uweze kumtafuta yeyote yule ambaye anapaswa kuondoka na ushindi. Hakuna kuondoka na sare. Leo ni matokeo moja tu, hakuna tokeo ambalo linaweza likaleta namna nyingine yoyote ile zaidi ya ushindi. Ngoja tumsikilize mwenyewe Feisal Salum Fei Toto.
Ndio. Ni namna gani ambavyo unapeleka salamu zao, wamekusubiri, wanatamani kukuona Faisal, japo ni mchezo wa hisani siku ya leo.
Wanatamani kuona na Faisal yule yule. Natamani kuona yule yule, wasubiri burudani.
Labda wazo hili lilipangwa na Abdulaziz Makame lilianzia wapi na kipi ambacho kimewatia hamasa kubwa katika kuinua wanawake wajawazito lakini pia na wazazi?
Huu utakuwa mwendelezo. Tumeshauriana na mwenzangu Abdulaziz Makame. Kwa hiyo utakuwa mwendelezo ili tuendelee kusaidia jamii kwa mazingira tofauti tofauti.
Tumemwona Fiston Kalala Mayele, ilikuchukua ugumu gani kumwalika?
Sio gumu wote. Fiston Kalala Mayele ni rafiki yangu, ni mwanangu. Kwa hiyo nilimwambia kwamba njoo utoe mchango wako kwa sababu Wazanzibari wamekumisi tangu mapinduzi hujaja. Kwa hiyo njoo kidogo angalau uonyeshe ulicho nacho au ulichokuwa unakifanya katika klabu yako. Kwa hiyo akasema anakuja, atatetema leo.
Anatetea leo.
Mwitikio ni mkubwa wa wadau wa soka huko uwanjani. Unawaambia nini na unawaahidi nini? Pengine walikumisi muda mrefu.
Tunaahidi mazuri, tunaahidi mazuri, tunaahidi maburudani, watafurahi na naamini watafurahi.
Kwa namna gani umemisi kucheza kandanda katika ardhi ya nyumbani?
Kwa namna kubwa sana kwa sababu alikuwa anacheza Dar es Salaam na kuja nyumbani mapumziko tu, sipati kucheza mechi kama hizi. Kwa hiyo leo nimecheza, najisikia faraja sana, najisikia furaha sana kwa sehemu ya mchezo huu.
Kabla neno la mwisho, hemu tamba mtambie Abdulaziz Makame Bui.
Namtia tatu leo.
Tatu.
Tatu.
Zinatosha she?
Hizo zinamtosha.
Zinamtosha?
Tatu, namtia tatu.
Dakika 90 zitaongea.
Dakika 90 zitaongea.
Asante.
Inshallah.
Na mtazamaji wa Simba Fans TV, niko na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, amempa jina la fullback ya South Africa Shabalala. Niko naye hapa, ana yapi kuelekea mchezo huu wa kirafiki, lakini pia meseji kubwa ambayo wanakwenda kuitoa kwa wakazi wa Zanzibar pamoja na wapenzi wa soka hapa barani Afrika. Mohamed Hussein, salamu alaykum.
Wa salam, mambo?
Shwari, kwema kabisa.
Kwema kabisa, alhamdulillah.
Unajisikiaje kwanza baada ya michuano ya Mapinduzi leo unarejea tena katika visiwa vya Zanzibar? Tuambie umejisikiaje kurejea hapa?
Kwanza niseme namshukuru Mungu kwa kufika hapa. Nafikiri ni kipindi cha likizo, lakini leo hii niko hapa. Lakini pia nimekuja kwa ajili ya tukio muhimu ambalo nimealikwa na ndugu yangu Faisal Salum kwa ajili ya kuchangia. Nafikiri ni kitu kizuri ambacho amekifanya. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kumsupport Faisal Salum kwa hili jambo ambalo amelifanya la kuweza kuchangia jamii.
Faisal Salim ni rafiki yako, lakini pia hauko peke yako, uko na wachezaji baadhi kutoka katika visiwa vya Unguja, lakini pia kutoka Tanzania bara. Pengine kwa umoja wenu nini ambacho mnaweza mkawatambia timu Abdulaziz Makame?
Kama unavyoona timu yetu iko full mkoko. Nafikiri ukiachana kwa hii ni mechi ya hisani, nafikiri pia tunataka tutoe burudani kwa wakazi wa Zanzibar, lakini pia tupate matokeo mazuri kwa sababu tumekuja hapa kwa ajili ya kushinda, lakini pia tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunarejesha kwa jamii.
Ukiangalia katika kikosi chenu kuna mchezaji ambaye anacheza timu ya watani wenu wa jadi, Fiston Kalala Mayele, na wewe ni fullback ambaye unasifika kwa kumwaga maji mshambuliaji anafunga. Pengine Wazanzibari ambao wamejitokeza katika dimba la Mao Zedong wategemee kuona ukifanya upendo kutoka kwa Fiston Kalala Mayele.
Kama nilivyosema awali, kikubwa tu hapa kwa ajili ya tukio. Kwa hiyo tusubiri tuone nini kitaenda kutokea.
Sawa, tueleze pengine meseji hii ya kuweza kuwasaidia wazazi pamoja na wamama wajawazito. Kwa upande wako tunalichukuliaje tukio hili la kibinadamu lakini pia la kusaidia jamii?
Ni tukio kubwa kikweli, na niseme tu kwamba nampongeza Faisal kwa kufanya hili na kwa kuliona hili, na ndio maana aliponambia haikuwa na ugumu wote wa mimi kuweza kukubali na kuja kuweza kushiriki naye pamoja.
Pengine na tunategemea kumuona Mohamed Hussein na yeye akifanya jambo kama hili, kwa sababu tayari kuna baadhi ya wachezaji kule bara wanaendeleza kufanya mambo kama haya katika jamii.
Niseme kwamba hili ni jambo zuri ambalo wenzetu wanaendelea kulifanya. Lakini kikubwa ni kwamba kwanza tuna support hao ambao wanafanya hili jambo. Nafikiri wote lengo linakuwa ni moja, kwamba mimi nikifanya tunasaidia jamii, lakini Fei akifanya anasaidia jamii, lakini na wengine pia wakifanya lengo ni kusaidia jamii. Kwa hiyo tunaendelea kusapotiana, kama na mimi litatokea jambo kama hili pia wenzangu watanisupport.
Swali la mwisho, mchezaji gani ambaye anacheza katika kikosi cha Zanzibar Hero unamkubali sana kuliko wote?
Kiukweli nakubali wachezaji wote.
Wote nawakubali sana, lakini navutiwa sana na Mudathir haya.
Mudathiri haya basi.
Yes.
Kwa nini Mudathiri haya basi?
Kwa sababu ni mtu ambaye namfahamu, nimecheza naye katika academy ya Azam.
Ndio.
Kwa hiyo nafahamu uwezo wake na namjua. Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante.
Kwa kumalizia, pengine labda ningetamani kujua Mohamed, leo siku ya leo una comment gani kushiriki kikosi kimoja na striker ambaye amefanya makubwa katika msimu huu wa NBC Premier League, Fiston Kalala Mayele, pengine una lipi la kuongea?
Nafikiri ni jambo zuri, na ndio maana wote tuko hapa kwa sababu yeye ni bora na mimi pia ni bora, lakini kilichotukutanisha hapa nafikiri ni mechi ya hisani kwa ajili ya kuchangia jamii. Nafikiri ndio jambo kubwa na jambo muhimu. Kwa upande wangu kweli najivunia kucheza na yeye, lakini pia hata yeye naamini kwamba anajivunia kucheza na mimi. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri na nafikiri tumeleta burudani nzuri kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla.
Tukimzungumzia Feisal, ni miongoni mwa wachezaji ambao mmekuwa na chemistry nzuri sana ambayo tunaweza kuiona sisi watu wengine wa pembeni. Ipi kauli yako kwa Feisal kuelekea hili jambo ambalo analiendeleza, maana si mara ya kwanza leo?
Ya, kama nilivyosema awali kwamba ni jambo zuri na ni jambo la kuendelea kusapotiwa na watu wengine, na ndio maana sisi tumeweza kutoka huko ambapo tumetoka tumekuja kusupport hili jambo. Kwa hiyo ni jambo kubwa, ni jambo zuri, ilikuwa ni jambo la kuigwa, lakini pia nitoe wito kwa viongozi, lakini pia kwa makampuni, hata kwa mtu mmoja mmoja, wa support vitu kama hivi, kama Feisal kafanya, wamsupport kwa ajili ya kumtia moyo, lakini pia kwa ajili ya kusaidia jamii yetu ambayo inatuzunguka.
Watu wengi sana wamekuwa na matamanio kumuona tena Feisal ndani ya pitch, na pengine wengine wamekuwa na wasiwasi kwamba wanakosa ladha zile ambazo walikuwa wakizishuhudia kipindi kile. Wewe unazungumziaje kiwango cha Feisal? Aidha umeziona katika mazoezi ama mmekutana sehemu kama
Ya, katika watu wengine na mimi nimo. Yeah. Yani kwamba na mimi pia nilikuwa natamani siku moja zile changamoto ambazo anazipitia ziishe ili aweze kurudi uwanjani, kwa sababu ukiangalia ni kijana mdogo, ana talent kubwa. Kwa hiyo nilikuwa ni wakati wake yeye kuweza kupata na kuendelea kupata nafasi kwa ajili ya kuonesha talent yake.
Kwa naye pia ni miongoni mwa watu ambao hujamshuhudia Feisal kwa muda mrefu.
Kwa muda. Kwa hiyo na mimi pia nilikuwa na miss.
Mohamed, pengine Waswahili wanasema ahadi ni deni. Wananchi hawawadai, ila mimi nataka niwadai. Uko tayari?
Wananchi gani?
Hawa watu ambao wanawafuatilia hivi sasa kupitia mchezo huu hawawadai kabisa. Mimi nataka nikudai. Uko tayari?
Sawa, ndai.
Nataka unipigie assist moja.
Limeisha hilo.
Limeisha?
Zoezi dogo sana.
Asante sana.
Poa poa.